Wachana na ya hii ya Waiguru, Waititu tu Waititu, wachana nayo. Hii ya Waiguru na mtoto umeiona? Waiguru anafunza mtoto wake wa miaka 7 ngono. Ananyonya kamsorombo ka mtoto mpaka kanasimama kama msale, kama hii kidole hivi. Jamani, na anarekodi. Kwani pia wao wanatumia kina nani? Sisi tunajua hawa hakuna single mother au kama ni nini ile anafanya hata kama ni single mother. Tunasemanga hakuna dhambi ndogo wala kubwa, lakini kufunza mtoto kama ule malaika ngono, hiyo dhambi ni kubwa kuliko hata kuua. Ndio nawaambianga wewe kama unalea watoto kwa Waarabu, usikie mtoto na mtoto mwingine wameingia wameanza kufanya ngono, uende kuwarekodi ati unatumia mama yao, utafungwa jela wewe. Utafungwa jela. Utajuaje ni yeye anawafunza? Utajuaje ni yeye anawafunza? Kiherehere itawaponza. Wewe angalia.
Before nianze hii video guys, acheni niwachanue. If unajua uko na hiyo video ya hao Waarabu na unafanya kazi kwa Mwarabu, if unajua uko nao kwa simu, kindly jaribu venye utaidelete because inaweza kuletea shida. Hiyo story imetrend Uarabuni, like Waarabu wanajua and mnajua venye wanapendanga kuprotect glory yao, like wanapendanga kuprotect heshima zao kaa kitu ingine. Hawapendi mambo zao zikijulikana, sawa? So si eti hawajui wanalea mashoga, maybe wazazi wanajua vijana zao ni mashoga but wanafichilia. Na mjua hao ni macousins walikuwa wanakulana hao wanaume. So if unajua uko na that video in your phone, delete. Delete. Sahii niko na msichana, nafanya hii video usiku. Niko na msichana ambaye ameni contact kuniambia alirudishwa kwa ofisi juu ya hiyo video. Mwajiri wake alimuitisha simu yake like, "Cecilia, can I have your phone? I want to check something." Akamwambia yes, because after all si madam ndo alimbuyia simu. So kwenda kuangalia, "Where did you get this video? Why do you have it? Why did you watch it? It's haram, sijui haram, whatever, whatever." And hivyo ndo akarudishwa kwa ofisi, waenda wakakesi, wanangoja kukesi kesho asubuhi kwa kitu yenye hajui. Wanangoja kukesi, anangoja kukesi kwa kitu yenye hajui amekosea wapi. Just because alikubali kuweka hiyo video kwa simu yake. So if you have that video of hao Waarabu wawili mashoga, i delete. I delete all. Jua venye utaificha but I suggest i delete kwa simu yako. Ile simu yenye mwajiri wako anaweza shika, delete kwa hiyo simu to protect yourself. Unaona? Wale watu wanapenda sana kujifanya very holy and we know they are not. So hiyo video ficha ficha, delete kwa simu yako isikuletee mashida guys. Isikuletee mashida na ushoga, isifu ushoga ni wewe ulikuwa unafanya. Maze kuna video nimewatch and what I can say ni anybody mwenye anafanya kazi Uarabuni, Mungu amulinde, may God protect you from any magonjwa, any whatever. Mungu tu akulinde tu mazee. Hii video nafanya usiku guys, saa 8 nimekosa usingizi nikaona nifanye hii video. So kuna the circulating video of wanaume wawili pale Saudi Arabia, Waarabu, pure Waarabu. Na usikubali mtu akwambia ati hiyo hata Waarabu kuna Wakristo sijui nini. Ushoga imeongoza sana Uarabuni. Ushoga imeongoza sana Uarabuni. Ushoga iko top pale Uarabuni. Tumekuwa tukifanya kwa hizo manyumba, is not like we are blind. Kama wafanyikazi sana sana, ukitaka kujua siri za pale Uarabuni, uliza tu kandama amefanya kwa hiyo nyumba. Sometimes sisi wafanyikazi we see many things zenye ambazo hata mabosses wenyewe hawazioni. And we choose to keep quiet kuokoa maisha yetu. So nikaona hizo video za mawaiguru wawili wanaingia tu, wanaingia kitchen, wanaingia sijui ni wapi, wanaanza kushikana, wanaanza sijui kufanya nini, kukulana and all that. Wanaitananga bibi pale, wanaume wawili. Very handsome men. Ukiwaangalia hivi utadhani watu wako na akili. And now nikakuwa nafikiria hizi manguo ni sisi tunapeangwa tufue, si shida hiyo, tunarusha kwa mashine kama ni mfanyikazi. And hizi ni sababu zenye unafaa kuomba Mungu akulinde sana, maanake pale Uarabuni unaweza jibebea magonjwa mingi sana zenye haukutoka Kenya nazo. Unaweza maliza contract na utoke huko na magonjwa mingi mingi sana zenye hata mwenyewe hautaamini. So ni vizuri sana uombange and then try to protect yourself like kutumia gloves whenever you're doing your chores hivyo. Nikaangalia hawa wanaume mahali wanakulania kwa kiti. Ile kiti ilikuwa cream white. Wanafanyania pale wakiitananga bibi wa bibi na wanaingizana tuminjulus kabisa.
And they don't fear anything. Wana rekodi life life, wana rekodi. You know, at first I thought like, ew, people have made up some stories and all that. But after watch the video, it was so real. Not AI generated, but a real video. You understand? Now nikaimagine ile uchafu wataacha pale kwa kiti, kwa zile manguo za white wamevaa, kwa maboksa wamevaa hivi at all, wamevaa maboksa. And then kandama ndio atafanya hizo kazi zote. Kesho utaamuka uitwe shagara tayari tayari, ufike pale uambiwe upanguze kiti. Wewe ukiwa kandama mwenye hata uko very innocent, hujui anything, utaangalia kiti hivi uone ni kama hata ni mtoto ametema mate hapo. Utaangalia tu uone ni kama tu ni mtoto amepaka hata slime kwa hiyo kiti. Wewe ndio ukaanze kupanguza maujuji za wanaume wawili na mikono. Niambie kwa nini hautangojeka? Utapewa maboksa ufue. Wengine wanaambianga mtu fua na mikono whatever. Hizo kanzu sometimes hizo mashidasha wanataka zifuliwe na mikono. What if ushike hivi and then ujipatie magonjwa? Na umezoea tu kufanya kazi ni kama huko kwako. Fua fua, kuna gloves, sijui nini fua. Wana protecting yourselves mlikiwa Warabuni. And again, ukiwa na watu kama hawa, just protect yourself in any way possible, because mwanaume ambaye amefika kukula mwanaume mwenzake ni mwanaume na ambaye anaweza kushika na kurepu haraka sana. Mwanaume na ambaye imefika anaendea mwanaume mwenzake, wanainamana, wanalambana matako, huu ni mwanaume mwenye anaweza kufanyia kitendo kibaya kama mfanyikazi. Now imagine uko in a house and then wewe uko hapo, boss wako wa guru wako anakuforcingi uite mtu wa miaka 40, mtoto miaka 30. Kumbe kazi yake ni kukuliwa ngo matanye. Eh? Mungu atusaidie. And then hii ni nchi yenye they pretend to be holy. When you do small mistake, you are like gone. Warabuni fika pale guys, ufanya small mistake. Fika tu hata usifanye ya kulala. Kama ni kadama, mwajiri wako huwa anatumana vitu zinaondwa kuletwa kutoka nje. Jaribu tu spend like 2 minutes unaongea na huyo driver wa hiyo gari. Na hata pengine amuongei vitu deep. Maybe hata ni Mkenya mmepatana na yeye mkaanza kusalimiana. Hiyo mtaki usio mambo zingine zenye haziko na mtapelekwa ndani. But wasenge kama hawa wanakulania kwa viti, kadama anakuja anaosha. And nothing wrong about that. And don't even think that ati huu wenye nyumba wajui. Kuna kwanga na dalili ya kujua. Kunayo dalili ya kujua. Ukiona wako na freedom hadi ya kukulania kwa sitting room, kwa kitchen, it means ni kitu washazoea guys. Alafu huko hapo ukidhani unafanyia Waarabu ni very holy, very clean, very whatever. Kweni tu careful guys. Juu kufanya kazi nao kwa nyumba ya mtu is not easy. It's not easy. It's not. Yaani wanaume wawili guys, like hata siamini macho yangu kitu niliona, sijaamini macho yangu kitu niliona. I was shocked. Ushaisikia mtu kukuwa shocked? I was very very shocked. Very very shocked kuona hiyo kitu. Hata video mwenye alinitumia sikutaka kuiwatch yote, I deleted the video. Abomination zingine ni yani una watching unasikia kitu imekunyonga. Abomination zingine una watching una feel boy, Bwana rudi. Jehova tukuja, tukujie tu masiku zimeisha. Hey. Hao ndo watu tunafanya kazi kwa nyumba zao. And then mnaonaga ni kama ni jokes kumaliza contract ukiwa mzima, ukiwa sawa, ukiwa hujaabusiwa in any way. Hujaabusiwa, hujaguzwa in any wrong way, like uko tu hapo, wewe uko tu sawa. Umemaliza contract, piga magoti, rudishia Mungu shukurani. Kwa Waarabu, kukaa kwa Waarabu malize contract ukiwa salama ni neema za Mungu, because unaweza pata magonjwa like mashoga Uarabuni. Of all countries, Saudi Arabia mashoga. We. Kuweni careful. Alafu guys, cheni niwachanue.